Bariki Juma, kocha mkuu wa timu ya Jang'ombe Boys.
Coach, game leo unazungumziaje?
Game ya leo haijaa bahati kwetu. Taidi mbinu nyingi, mbinu zote, lakini tumeshindwa kutumia nafasi. Huwezi kukosa kutumia nafasi ukapata ushindi.
Na nini kinachowasibu Jang'ombe Boys? Mnaonekana bado mnaendelea kusuasua.
Jang'ombe Boys inachosua sana, kikubwa kinachosumbua umaskini. Kwa sababu pesa ndo kila kitu. Bila pesa huwezi kutengeneza kitu. Kwa sababu wachezaji hawaji mazoezi kutokana kwa sababu ya pesa. Wanakuja wengi, wanapatikana siku ya mechi. Sasa tuwezi kutengeneza. Bado siku moja ya mechi mtu ndo anakuja mazoezi.
Kwa hiyo ni kusema kwamba mnakutana hapa hapa uwanjani?
Hatukutani uwanjani, tunakutana kambini. Lakini sosi kubwa umaskini ndo mkubwa unatusumbua.
Boys ilikuwa ligi kuu na sasa iko daraja la kwanza. Huoni kama pengine ina kwa matokeo haya huenda ikashuka tena?
Sisi bado mpaka leo wanatuongoza juu kwa pointi 11, lakini yetu sisi iko pale pale kupandisha timu.
Una kipi cha kuambia sasa mashabiki wa Jang'ombe Boys?
Washabiki wa Jang'ombe Boys naambia umoja ndo kitu muhimu.
Asante.
Shukrani.
Omar Osman kwa maarufu Melo, jina la mpirani.
Coach, game mmefanikiwa kushinda. Kwa ujumla game mnaizungumziaje?
Game ilikuwa ngumu kwa sababu game ndo game, hii ni ligi na ligi ya kwanza sote inakuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu. Sema matokeo yamekuwa kwetu, tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo point 3 na goli 1.
Nini siri yenu Umoja Mbuzini? Mmetoka katika ligi daraja la pili mkoa, kwa matokeo wengi wanajua yaliyotokea huko, ushindi ule wa mabao mengi mengi, watu wakalalamika, timu imekuja katika ligi na inafanya vizuri katika msimamo, mpo katika nafasi mbili za juu mupo. Nini siri yenu Umoja Mbuzini?
Siri yetu kama jina letu, umoja wetu unatusababisha mpaka leo tuko imara, hatutetereka na bado tunaendelea, hatutetereki, tunashikamana kwa kupambana kwa lile lengo ambalo tunalihitaji. Siri yetu ni umoja wetu.
Na malengo yenu bado hapo pale pale ya kucheza ligi kuu soka Zanzibar kwa msimu ujao?
Ndugu mtangazaji, malengo yetu sisi toka alivyoanza daraja la tatu tumepanda la pili, la pili mkoa, la kwanza, malengo yetu mpaka la Premier, mpaka tuende Sudani.
Una kipi cha kuambia sasa mashabiki wa Umoja?
Mashabiki wa umoja waje, bado timu inahitaji mashabiki, tushikamane ili tufikie malengo. Nusu tu ya viongozi hatutoshi, lazima tuje na benchi liongezeke.
Asante.